Haya bwana, leo tumerudi tena na ile tukio ambalo la hii familia ambayo tunaiona mbele kwamba watoto siku ile walikuwa shule, tukashindwa kuwaona hawa watoto wake mapacha ambao anawasemea. Sasa hawa tunaoona hapo mbele ndo watoto wake ambao unaona wamefanana kabisa, ni mapacha lakini ni wa kike na wa kiume. Ni mapacha kabisa. Sasa kuna vitu ambavyo vinaendelea wakati tulifahamu kwamba huyu mwanaume huyu kijana amebadilishwa kuwa kama mtoto mdogo. Sasa itakuwaje? Tufuatilie hapa. Dada, habari za toka majuzi,
Habari nzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu bado anatujalia, tunaendelea vizuri.
Vipi? Lakini kaka, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Alafu tulisahau kufahamu jina, eh? Jina lake anaweza akajitambulisha, lakini mwenyewe. Mambo, unaitwa nani?
Kileva.
Eh?
Naitwa Kileva.
Ah, Clever.
Mm.
Okay. Sawa. Tumemfahamu Clever na tulisikia stori mzima kuhusiana na maisha ambayo dada yetu hapa kwamba mume wake alimkimbia. Tunataka tufahamu vijana ambao ni mapacha, labda kidogo wanaweza kaelezea, kwa sababu mama yao anasema kabisa baba yao aliwakimbia muda mrefu sana. Sasa kutokana na hivyo wakampata baba ambaye alibeba majukumu yote. Vipi mambo mzima?
Poa. Mzima.
Vipi lakini poa?
Poa.
Sasa tunataka tufahamu mnamtambua huyu ambaye tunamfahamu sisi kwa sasa hivi ni kama mambo yake kama ya watoto. Sasa mnamtambua kama nani?
Tunamtambua kama baba yetu.
Kama baba, eh?
Kwa baba yangu.
Mumemkubali kabisa?
Ndiyo.
Ndio tunamkubali.
Sawa. Tunataka tufahamu mwanzo ilikuwaje, labda kwa sababu tumeona hivyo inaonekana kama ilikuwa ni tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Labda mnaweza kutuelezea situation nzima, baba yenu kabisa ni yupi?
Si baba yetu kumjua tumjui, maanake aliondoka muda kidogo. Kwa kumjua tumjui, aliondoka tukiwa wadogo. Kwa hiyo hatuwezi kumfahamu.
Mama yenu hajaonyesha hata picha.
Hapana, hajatuonyesha.
Haya, na baada huyu ambaye mnamtambua kama baba yenu, kwa sababu sisi tunaona kama ni mtoto, mambo yake ya kitoto. Alikuwa hivi hivi?
Hapana. Mwanzoni hakuwa hivyo, lakini sasa hivi na kutokana na majukumu mengi, sasa hivi kidogo kapata ugonjwa huu.
Imekuwa kama ni ugonjwa hivi, mumeambiwa huu ni ugonjwa.
Ndio tuambie ugonjwa.
Ni ugonjwa gani mumeambiwa?
Kama
Ugonjwa yaani kupoteza kumbukumbu. Kumbukumbu.
Kwa mfahamu ukweli wote.
ndiyo.
Mama mtu, na turudi kwako hapa mama. Umesikia, tumewasikia watoto wako ni kwamba kama kuna kitu fulani hivi uliwaficha, hawajui kitu chochote watoto wako.
Kwa kweli kama wanavyoongea, kwa sababu mimi kweli nimewaficha, kwa sababu yule mtu kama nilivyokuambia kwamba yeye ameniachia wao watoto wakiwa wadogo.
Usicheze hapo.
Umenielewa? Kaniachia watoto wakiwa wadogo, mimi nimehangaika mpaka hivi leo. Kwa kweli ninaumia, tena ninavyoongea inaniumiza sana, kwa sababu majukumu yote ni mimi peke yangu. Mimi ndo baba, mimi ndo mama, nijue kila kitu. Alafu unapataje ujasiri gani wa kuwatambulisha baba yao wakati ambapo wana baba jina au baba yao?
Iki iki kinini?
Subiri
Kinini hiki hapa?
Maiki, unawatambulisha mtu baba jina au baba hewa?
Mike.
Baba gani ambaye hana msaada, hana salamu? Unajua inaweza kuwa labda umefeli maisha au umefeli nini, umeondoka. Fikiria basi hata nyuma, angalia kwamba jamii inakuangaliaje au familia inakuonaje, kwa sababu mpaka hivi sasa hivi, hebu angalia mpaka hapo washakuwa ni binti na huyu ni mkubwa hivi, mpaka hivi leo unaambia baba yao, baba yao yuko wapi? Au unasema vipi? Kwa hiyo mimi naambia tu baba yao hayupo.
Angalia, angalia. Umekiona? Angalia.
Kwa hiyo siwezi, yani siwezi kupata ujasiri wa kuwaonyesha picha hii hii wakati mtu ambaye baba hewa hana huduma na mimi na hana haja na mimi. Sasa mtu huyo wa nini? Kwa kazi gani?
Yeah.
Kwa hiyo kweli sikuweza kuwaonyesha.
Sawa, wanafahamu kwamba baba yao ambao ni wa kambo alikuwa ni mzima, Lakini sasa hivi ni kama ana mapungufu ya kupoteza kumbukumbu. Na mwanzo umesema kabisa kwamba sababu kubwa ya hiki kitu ni mume wako ambaye hajakupa talaka na hataki kukupa talaka. Sasa tunataka tufahamu kwa nini hujawaambia kwamba tatizo la huyu baba yao wa kambo ni amesababisha labda baba yao, na sasa hivi unaweza ukawaambia labda walisababisha ni hiki wakafahamu, kwa sababu sasa hivi ni wakubwa zaidi,
Tutaenda kucheza mpira. Kucheza mpira.
Ni kweli
au ni kama unatengeneza au unaona kama utatengeneza chuki kwa...
yani ni kweli sikuweza kuwaambia kwa sababu nimeona watoto wangu hata nikiwaambia, sababu hata histori kubwa ya maisha nini, yani sipendi kuwapa kwa sababu mimi mwenyewe napitia hali ngumu. Mimi mwenyewe nahangaika kwa sababu yao wao, nahangaika watoto wangu wasome. Alafu nahisi kama nikija kuwaambia mambo mengine tofauti yani ya maisha yangu au uhalisia wa maisha, yani kama ile nitawatoa kwenye nini, kwa sababu wao wanasoma, wanahitaji wapate utulivu, hawahitaji wapate vikwazo au nikaa yani niwaambie kwamba yani niwape vitu ambavyo tofauti wakati wao hawajafikia huko.
Uchafu. Tutaenda kucheza mpira.
Kwa maana ndio maana vitu vingi nilikuwa nawaficha, nawaambia tu baba yenu kwamba hayupo. Wanajua uso baba yao, lakini niliwaambia kwamba baba yenu hayupo na alipo mimi sifahamu. Kwa hilo nimewaambia kwamba hata alipo, tulia, subiri basi, sawa.
Mimi nataka kunyonya. Tutaenda kucheza mpira.
Tutaenda, ngoja kidogo, tutaenda.
Kwani hapo nimemsikia anasema anataka kunyonya, ananyonya kama mtoto au ni vipi?
Hapana, akili yake tu, kwa sababu ndio hivyo zinaingia zinatoka, ni chochote anachokiongea.
Hebu kaka, unataka kunyonya nini?
Eh?
Unataka kunyonya nini?
Mimi hapa nataka kunyonya
Kunyonya nini? Maziwa, pipi, unataka kunyonya nini?
vyote.
Kwani wewe unanyonyaga nini? Huwa anakunyonyesha?
Hmm?
Anakunyonyesha bibi wako?
Wewe hapo unaniuliza mimi? Utanipa hela nikikwambia
Nitakupa.
nikanunue kachori? Mimi hapa nataka unipe kwanza.
Nitakupa. Ngoja nitakupa. Sawa.
Utanipa nikikwambia?
Nakupa. Ukanunue kachori, ukanunue na pipi.
Atanipa. Nanyonyaga maziwa.
Basi atakupa unyonye, sawa?
Mimi nataka unipe, umesema utanipa.
Nitakupa, ngoja kwanza tufanye interview na kuhoji kwanza, ndo namhoji bebi wako.
Interview ni nini?
Mahojiano.
Unamhoji nani?
Nauliza maswali.
Lakini usimbebe mpenzi wangu.
Haya, baby si.
Ani baby.
Haya bwana, tuendelee sasa. Sasa kwanza pole pia kwa hiki kitu. Tulikuwa tufahamu zaidi kwamba kweli una hawa watoto na kweli kumbe ni kitu ambacho ni kweli. Sasa na wananchi pia walikuwa hawafahamu kwamba kinachoendelea, wakahisi labda wewe ndio umemfanyia matatizo, labda umemweka hapa, umemfanyia manyanga, kwa sababu na kama tulivyosema. Turudi hapa kwa watoto au kwa kijana pale, labda amkuona labda mbona kama baba au mtaani labda unaposema mbona baba kama ana umri mdogo, baba wa kambo hapa. Nani anajibu hilo swali?
Hatukuona kwa sababu tumeshamzoea. Ufupi tumeshamzoea, ndo baba yetu tunaoishi naye kwa sasa. Maanake baba yetu yani hana huduma yoyote kwa sasa. Huyu unayemuona hapa ndo baba ambaye anatusaidia kwa kila kitu, kwa shule na kula nyumbani. Lakini toka aanze ugonjwa huu kwa sasa anayetusaidia ni mama, na anatusaidia kwa kuuza mboga mboga kama hivyo, mboga mboga za majani, ndo hela ikipatikana.
Hapo muongo. Mama yake ananiletaga vitumbua, mboga.
Umesema muongo, muongo kwa nini?
Yeye anasema eti anaenda kununua mboga, wakati amesema anaenda kununua vitumbua na kachori.
Anaenda kununulia vitumbua na kachori, haendi kununua mboga.
Kazi ipo kweli. Sasa umesema hapa ndo kama fahamu zinazidi kurudi kwa sababu mwanzo hakuwa hivi. Mpaka sasa hivi umefanya juhudi gani mpaka unaona kabisa watu mpaka tunawafikia watu kama sisi tunaanza kuwafikia, kitu kinaanza kuwa kikubwa. Unafanya juhudi gani zaidi? Kwa sababu jambo linazidi kuwa kubwa zaidi, watu kuanza kuvumbua, kwa sababu imeanza mtaani, majirani, mpaka sasa dunia inataka kuona hiki kitu.
Yaani kwa hivi nilivyokuwepo na juhudi zangu, kwa sababu watu wanajua historia yangu jinsi nilipoanza mpaka nilipofikia, na huyu kijana kama nilivyojielezea, kuhusu kwamba tulikuwa tumekaa, watu walikuwa wanatuona na tulikuwa tuna upendo wa dhati, na mpaka kufikia hivyo, kwa jinsi ninavyohangaika naye, sababu kama nilivyosema kwamba familia yake hapa haipo, lakini kuna baadhi ya watu ambao wewe wanafanyaje, wanamfuatilia ndugu zake nini.
Kimewaka hiki hapa, kimewaka, oh, kinawaka hakichomi.
Kiumize. Tulia kwanza, hebu lala kwanza, tulia.
Nilale.
Lala, tulia, tulia hapo, usiinuke. Umenielewa? Kwa maana hiyo, kama nilivyoongea kwamba mimi jinsi nilivyokuwa na huyu hakuna mtu asiyejua, yaani watu wote wanajua, kwa sababu tumeanzia mbali na ni mtu ambaye alikuwa ni msaada kwangu, yaani kwangu kuanzia mimi mpaka watoto wangu, yaani kwamba mtu ni baba alikuwa ambaye alikuwa na upendo na mimi kwa maana na mimi nikaa ninaishi naye kwa kumheshimu, sijalishi yani umri wake na sijiangalii mimi nilikuwa namheshimu kama baba, na ndio maana hata watoto wangu hivi sasa hivi wanamheshimu mpaka hivi leo hivi alivyo, pia bado wanamheshimu kama baba, wanamwamkia kama baba yao na wanamthamini kama baba yao, kwa sababu jinsi gani alivyokuwa na upendo nao alivyokuwa mzima na mpaka hivi sasa.
Sawa sawa. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea, pia nakupa pongezi kwa sababu angekuwa mtu mwingine kwa hizi changamoto, na ushasema kwamba mwanaume wako ndo amesema akukomeshe. Sasa labda watoto tuwaulize kwenye kidogo na utanisamee kidogo, au kama watu wanaweza kaona kama ni kitu kibaya mniwie radhi, lakini tunataka jambo liende vizuri, kwamba jamani watoto na samani, na najua sasa hivi mnauelewa zaidi mzuri na mnafahamu baba yenu kama hivyo mama ameshasema kwamba ni muda kidogo, kila kitu anajisaidia ye mwenyewe na anawapambania kwa kiasi kikubwa, na huyu baba yenu wa kambo ndo aliyokuwa anawasaidia pia kwa kiasi kikubwa. Sasa tunataka tufahamu, na tatizo hili linatokana na baba yenu kama mama alivyosema. Mnamwambiaje baba kuhusiana na kuacha hili jambo lipite, kumponyesha huyu baba yenu ambayo sasa hivi?
Tunachomwambia.
Basi ngoja tumuulize kaka mtu. Naona kama dada anasita kumwambia baba huyu.
Kwa mimi nachomwambia baba, atoe msaada, kwani baba yetu alikuwa nje ya nini, msaidie kwa sababu anapata shida mbalimbali kama vile nini, kujielewa, anapata changamoto mbalimbali kwa sababu ya akili yake ipo sawa. Kwa hiyo nachomwambia baba yangu, kama amefanya kitu chochote, naomba amsamehe kwa moyo wake wa dhati, kwa sababu anapofanyia hivi itakuwa sio vizuri na Mwenyezi Mungu hapendi. Naam, ndio.
Kweli umeongea jambo la busara sana, ndio hicho ambacho kitu nilichokuwa nakitaka kukisikia kwa watoto pia. Sasa
Hapo unataka nilale unitoroke?
Siondoki, wanao si wapo hapo.
Usinitoroke.
Tupo wote na watoto wako.
Haunitoroki?
Haya bwana, nadhani umewasikia watoto wako pa, mama mtu mama wawili kwamba wamemwomba baba yao kwamba kama amesababisha hili jambo basi asamee, afanye jambo lipite. Na wewe ulishasema kama tatizo likupatia wewe sio huyu mkaka.
Yaani mimi naongea tena kwa sababu mimi ndio kama hata kama makosa ninayo mimi au kama matatizo ninayo mimi, sio huyu kaka watu.
Wewe hapo, wewe hapo.
Mimi yeye kachukua kama ni mlezi wa kuwalelea watoto wake, na mpaka hivi sasa hivi watoto wamefikia hivi toka akawakuta wadogo, na mpaka hivi sasa hivi watoto wako nini wanajitambua.
Kwa maana mimi ninachomuomba tu, kama tatizo basi mimi ndo mwenye tatizo, anifanyie mimi, amwache kaka watu. Na kama makosa yeye ndo mwenye makosa, kwa sababu mimi sikupenda kusikia huko au kwenda huko, yeye ndo alosababisha.
Faisal hana kosa.
Yeye ndo alosababisha akaniachia watoto, na watoto ndo kama watoto wanataka huduma. Yaani mimi kwa sababu hata mimi mwenyewe pia kutoka hivyo sikupenda, lakini sasa kutokana na nini nataka msaada, na huu ndo alikuwa msaada wangu wa watoto wangu. Sababu mimi ilikuwa inafikia kipindi mpaka mimi cha kuwapa au kula hawana, lakini huyu anahangaika, nauli anawapa na cha kukila anafanyeje, wanakila.
Ona amebeba kuni, amebeba kuni, ona amebeba kuni, na mimi nitaenda kutenya kuni,
Mwache. Umenielewa? Sawa, utaenda kuchukua. Tulia kwanza.
tunaenda na mimi
Ah, tutaenda wote sawa.
tunanunua na kachoma.
Umenielewa? Kwa maana hiyo watoto kama hapo hivi sasa hivi unavyoona kuna mahitaji tofauti, mambo mengi, huduma nini, nashindwa. Sababu hivi sasa hivi nimtizame yeye huyu mchumba wangu, niwatizame wao wao, kula kila kitu. Yaani kwa kweli inaniuma, lakini sasa sina jinsi, kama mama inabidi nipambane, siwezi kuhangaika na siwezi kutoka hapa eti nikamsaliti mwenzangu hivi alivyo. Yaani kwamba nilishasema siwezi kumsaliti, siwezi kumsaliti hata siku moja. Nitapambana naye, nitahangaika naye mpaka nahakikisha mpaka hatima.
Haya bwana, labda kuna kitu ambacho labda cha tofauti ambacho labda hatujakifahamu mpaka sasa hivi kuhusiana na mwenendo ambao umeishi naye, kwa sababu umeishi naye muda mrefu. Tunaona hapa ni watoto wawili ambao ni mapacha. Hujabahatika kupata naye mtoto huyu kijana ambaye tunamwona hapa ambaye amebadilika naye amekuwa kama mtoto?
Yaani tuseme mpaka sasa hivi tunatarajia
Unatarajia? Ina maana una ujauzito
natarajia kupata na ujauzito hapa nilipo nina mimba miezi 4. Kwa hiyo kwa sababu ni mume wangu naishi naye kama kawaida, yani simtengi kama nilivyoongea. Kwa mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu kajalia na mimba ya miezi 4. Kwa hiyo natarajia ni mama kijacho. Kwa hiyo natarajia tena kupata panapo uhai na uzima, panapo majaliwa, anatarajia kuitwa baba mpenzi wangu.
bwana, bebi wako hapa na ana ujauzito wako, unajisikiaje?
Mimi hapa watoto wangu hawa, watoto wangu hawa hapa,
Kuna mtoto mwingine anakuja mdogo.
huyo mtoto wangu anakuja, anatoka kwa Mungu, tutaenda kumnunua hospitalini,
Umeambiwa unaenda kununua mtoto hospitali.
tutaenda kumnunua na mke wangu.
Unataka mtoto wa kiume au wa kike?
Mimi napenda wa kiume asome shule aje awe rais baadaye. Hawa hapa hapa watasoma waje, huyu hapa mwanajeshi, huyu hapo nesi.
Haya bwana. Bwana, kama unavyomsikia hapo kijana anakwambia anataka kanunue mtoto hospitali, lakini mke wake au mpenzi wake au mke wake mtarajiwa ana ujauzito wake, anajua hajui, ni anajua au ni kama hivyo anakuwa na
Yaani kuna muda mwingine kama nilivyoongea kwamba kumbukumbu zinarudi, kuna muda mwingine ndio hivyo anachanganya maneno. Lakini tunaishi hivyo, yaani zikirudi zimerudi, zikiondoka
ina maana hii ajabu. Kwa hiyo ina maana huo ujauzito umepata kipindi ambacho ana ugonjwa huo.
ni hivyo hivyo. Ugonjwa siwezi kumtenga, ni mume wangu, yaani ni mtu wangu, kwa hiyo nitamtengaje? Na ndio maana nikasema vipi, yaani mimi huyu siwezi kumtenga, yaani kama alivyomfanyia hivi, labda niachane naye ili nirudi kwake. Yaani mimi nasema vipi, huyu siwezi kuachana naye na nitaendelea naye na ugonjwa wake huu, na nitahangaika naye mpaka nitapofikia mwisho wake, siwezi kumtenga. Kwa hiyo niko naye kama kawaida na naishi naye kama nilivyokuwa naishi naye mwanzo, na mpaka sasa hivi nampenda na upendo bado upo, yaani siwezi kuacha upendo kwa alivyo. Kwa hiyo kama kawaida naishi naye.
Wewe unanipenda mimi?
Nakupenda ndio,
Basi usinitoroke.
sikutoroki maisha.
Mimi hapa ukinitoroka.
Yaani kama hivyo nikiondoka, si umemsikia kwamba usinitoroke, yeye anaona kama mimi labda nafanyeje, namkimbia namuacha, kumbe mimi mwenzake naenda natafuta maisha, kwa sababu yeye ndo alikuwa baba. Mimi mwenyewe baadaye aliniambia babu, wewe tutapambana, mimi nitapambana, nitakusaidia. Lakini sasa hivi mimi nikisema nikae ndani nakaaje? Kwa hiyo nakuta mimi napoondoka saa nyingine hawa hapo wakienda nini kama hivyo wanaenda shule, mimi inabidi huyu sasa anavobaki ndani Na kwa sipendi kwa sababu najua jamii ile nini.
Kweli.
Mimi inabidi huyu akae ndani sometime ile naenda hivyo, siendi mbali, nakuja namwangalia. Kwa sababu ukimwacha ndo kama hivyo mambo yake ndo kama hivyo, anatoka nje anafanya, inabidi nimwangalie, yani na uangalizi asije akaondoka akatoroka. Yani nina kazi kweli kweli, nina kazi ulezi huu, yani sasa hivi nina ulezi, nina watoto watatu. Yani sio wawili tena.
Na huyo mwingine anakuja.
Na anayekuja ni wangapi? Wanne.
Lakini tuombe Mungu kwamba mpaka anakuja huyo wanne, labda huyu mpenzi wako au mwanaume wako atakuwa amepona.
Yani na mimi ndo nachokiomba hicho, na ndo maana kila kukicha yani naomba Mungu afanye wepesi apone, ili baadaye ajielewe, abaki baba kama baba kama mwanzo, ale familia yake.
Haya bwana, nadhani tumefahamu toka mwanzo. Hii ni kama mara ya pili, kwa sababu tulikuwa tunataka tuwafahamu watoto pia wa dada yetu hapa alisema na watoto mapacha wawili wa kike na wa kiume, na tumewafahamu hapo. Kwa hiyo kwa wale ambao labda watatamani kutembelea hii familia, mtembelee huku Masasi, lakini pia huenda nimemshauri aweze kufanya jitihada akaja akaenda Dar es Salaam kwa sababu kufanya huduma ya maombi kwenye makanisa makubwa kwa manabii wakubwa ambao tunawafahamu huku Dar es Salaam wanapatikana. Nimemshauri hivyo. Kwa hiyo huenda akafanya jitihada akasema akaja huku kufanyiwa dua au maombi ili mambo mengine yaendelee, uponyaji ufanyike, si ndio hivyo?
Ndio, nitashukuru sana kama wapo watu ambao wakunisaidia kunipambania, mimi nitashukuru sana. Tena naomba kama wapo, ikiwa wachungaji, ikiwa sijui labda mashehe, ikiwa nani, mimi naomba nisaidieni. Kama mnavyoniona mimi mwanamke na mimi napambana, na mimi hata kufikia hatua hii sio, najua kama mimi nimetoka ni mke wa mtu, nimetoka kutokana na nini, lakini sasa sio sababu yangu, yani sio nini, yani ni shida na matatizo ndo hayo yalosababisha. Kwa hiyo naombeni kama kuna jambo nimekosea, basi naombeni jamii mnaoniangalia mnisamee kwa nilichokifanya, na pia kila ninavyokaa naomba Mungu anijalie ili niweze kupambana.
Huyo hapo mke wangu mimi,
Kwa hiyo jamani, nakuombeni mnaoniangalia na mnavyoniona, nakuombeni mnisaidie ili maisha afanyeje yaende.
huyo hapo mke wangu mimi, huyo hapo mke wangu mimi,
Napata shida, napata tabu na familia hii, lakini nahangaika.
Sawa. Sawa, nadhani tumeelewana hapo.
huyo hapo mke wangu.
Kwa hiyo kuna namba ambazo zitapita chini hapo au comment yoyote kama mnataka kuifahamu hii familia kuhusiana na wapi wanapatikana au wapi waende wakapate msaada, mtasema hapo chini. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Hii ni Fox TV.